Unayenifuata, shalom. Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo kwa nafasi nzuri ambayo tunayo kwa sababu ya kuchangia pamoja neno la Mungu katika chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na kwa siku za kutosha tulikuwa kama tumejaribu tu kuonekana kwa picha au kwa sura, isipokuwa tumesukuma kama audio katika kundi na liongea juu ya nyakati ambazo DRC inapitia, na hiyo ilikuwa kama ujumbe tumeleta kwenu kwamba ingawaji nyakati hizo ilikuwa kwa RDC, lakini Bwana ataandaa, watatokea na watakapoomba na kujinyenyekeza na kutafuta uso wa Bwana, Mungu atawaokoa na hali hiyo, na amani ya kudumu itatokea kwa nchi ya Kongo, na badala ya hapo Mungu atainua taifa hilo na atalifanya kuwa taifa lenye nguvu katika Afrika, na taifa hilo litakuwa makimbilio kwa mataifa yote ya dunia. Watatafuta kivuli hapo katika nchi ya Kongo. So kila kitu kitakuwa kitu ambacho kinatafutwa na kinasaminika. Ni huyo ujumbe ulikuwa kwa taifa la Kongo, na ilionekana ya kwamba ilipitia vipindi vigumu, na mpaka sasa kuna dalili za vita ziko zinaonekana katika nchi hiyo, lakini haijasema ya kwamba Mungu ameisahau kabisa. Lakini wakati huyu ndio wakati ambao Mungu ameamua kusimama ili afikie kukomboa taifa la Kongo na kila aina ya utumwa wa shetani. Lakini kwa leo tulipenda tuongee katika kichwa kingine cha neno, na ni katika Isaya sura yake ya 60, wanasema 60 ya 60 au Esaïe 60, chapitre 60 verset 1. Isaya sura yake ya 60 na mstari wa kwanza. Ni hapo tutasoma kwa leo kwa mafupi kabisa, ili iwe kiingilio chetu cha kwenda pamoja katika nyakati hizi zipya katika chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na pamoja na hiyo tunawaomba, tunawasihi mnaweza kupartager na mujiabone pia, ili muendelee kufuata siku baada ya siku. Na hata zaidi mnaweza kuona commentaire za kutosha, mnasema lile na lingine, itatutia moyo, itatushauri pia, ili tufanye vizuri zaidi kuliko, na hiyo italeta maendeleo katika kazi hii ambayo tunaifanya kwa chaîne ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na tulisema tunasoma Isaya 60 na mstari wake wa kwanza. Tutagusia hiyo tu. Kwa Kifaransa inasema hivi: Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Maana yake nini? Simama na uangaziwe, sababu nuru yako imefika na utukufu wa Bwana umekupambazukia. Huu ni unabii ambayo Isaya aliletea taifa la Mungu Israeli, hao ambao wamefunga agano ya milele pamoja na Mungu. Mungu akawafanya kuwa taifa, yeye akawa Mungu kwao. Na hii haikukosa kufanya Israeli waende hovyo, na wakati mwingine washindwe kumtii Mungu, wakati mwingine washindwe kuheshimu jina lake na kuzifanya ibada zinazofaa kwa Bwana. Na wakati walienda hivyo kwa kumsahau Mungu, Mungu aliwapatia mgongo, walikamatwa na maadui, wamefilisika, wamezaraulika, wakawa wanyonge, wakaachiliwa, wakasambaa. Lakini nafikia kiwango ambapo miongoni mwao wengine wanashuka, wanalalamika, wananyenyekea, wanamuita Mungu aje kuwasaidia. Mungu toka mbingu anawakumbuka, anawatumia nabii, anasema simama ili uangazie. Neno kuangaza ni wakati palikuwepo giza, inabidi nuru ije. Na wakati wa giza unafananishwa na nyakati ngumu, nyakati mbaya, nyakati za utumwa, nyakati za mateso, nyakati za maskini, za ukosefu, za machozi. Ni wakati za giza. Lakini nuru moja ni kama inaleta furaha, ya pili Inaleta mwangaza na kuwaruhusu watu wafanye kazi ya maendeleo. Wakati nuru inaangaza, ni kusema ni ili maendeleo yawe thabiti, yawe dhahiri, yaonekane, yagusike. Simama ili uangaziwe. Inuka sasa utoke katika giza ili upate kuangaziwa katika mambo yako, katika akili yako, katika mawazo yako, katika kazi unazozifanya, katika wito wako, katika njia yako pamoja na Mungu. Utoke ndani ya giza, ndani ya mchanganyiko. Dunia inajaa mambo mengi yanayozubalisha watu, na baada ya kuzubaa wanajikuta gizani tayari. Lakini Kristo Yesu akija akiwaangazia, wanatoka katika giza wanaingia katika nuru. Sasa nasema hivi, simama ili uangaziwe, sababu nuru yako imefika. Wewe nuru imekufikia, wakati wako umekufikia. Inawezekana umetembea siku nyingi katika hali ya giza na katika hali ya ugumu wa maisha, hali ya vita kali yenye imekunyang'anya hata matumaini ya kesho, au kutegemea au kufikiria kwamba kesho inaweza kuwa nzuri kwako. Sababu ya nini? Umetembelea giza nyingi ambazo shetani amezileta juu ya maisha yako, lakini nuru yako imefika, na wakati imefika na sababu imefika, na utukufu wa Mungu utakupambazukia. Utukufu inatoka ndani ya neno kutukuza, kutukuka, kuinuliwa. Wakati Mungu anafanya kazi za utukufu kwa maisha ya mtu, anafanya vitu, anaita vitu ambavyo vilikuwa bado havijaonekana, na vitu hivyo ni vizuri kwa mtu huyo, vinakuja ili vimuumbie furaha, vifunue wema wa Mungu juu ya maisha yake. Ndio maana nasema simama ili uangaziwe, na nuru yako imefika, na utukufu wa Mungu utakupambazukia. Huu nabii umelenga Israeli, lakini kwa sasa, kwa zamu ya leo, unalenga kanisa, unalenga watu wa Mungu, wale waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wamejiacha kupelekwa na wakakaa chini ya giza, wakatembea katika giza. Bwana anasema kama nuru yake imeangaza, nuru imekuja ili uangazie tena, waumbie furaha, watoke ndani ya machozi na wasimame tena, waanze kazi zipya ili wafikie matokeo mapya. Mungu anakungoja mpendwa unayenifuata, simama ili uangaziwe. Achana na giza, toka katika giza kubwa la upotovu wa dunia. Leo dunia yote imejaa giza, vitu vingi ni giza, vita, shida, mwagaji wa damu, dhambi za uchafu, dhambi za unyama zinatembea sehemu zote ulimwenguni. Dhambi zinaitwa Sodomia, zote zinatembea ulimwenguni kwa sasa. Na huku ukichunguza kiwango, unaona kama dunia ina mahali pabaya sana. Hiyo giza inatanda dunia yote nzima, uovu unatembea pande zote, unagusa watu wote. Lakini kwa wale wateule waliowekwa kando kwa sababu ya Mungu, waliochaguliwa, neno la Mungu linasema wasimame ili waangazie, sababu nuru ya Mungu inakuja kwao. Wakati huyo unafika, simama, utaangaziwa na utaishi maisha mapya na kitu kipya kitakuelekeza na utafikia kutoka na kufikia utukufu na baraka za Bwana. Ili utangaze utofauti wa jana na juzi na leo, inabidi nuru hiyo ujibie. Simama ili upate kuangaziwa, nuru yako inakuja. Kubali kuangaziwa, toka katika giza, nuru yako inakuja na utukufu wa Mungu utaonekana. Mungu atatukuka sababu yako atakapokutoa pale na kufikisha sehemu nyingine na kugeuza historia yako, jina lake litatukuka. Hata wewe utakuwa umeinuliwa sana. Mungu akubariki. Kwa siku ya leo tunafanya hiyo fupi, lakini tuna maandalizi mengi mazuri mapya kwa sababu ya channel yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha, kwa njia ya mafundisho, mashauri na mahubiri ya neno la Mungu. Mungu awabariki kunifuatilia toka katika giza kubwa ili ufikie kuangaziwa, sababu nuru yako inakuja. Mungu akubariki. Amen.